Bismillahi rahmani rahim. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atamsitiri ndugu yake Allah atamstiri duniani na akhira. Mazungumzo yetu leo ndugu zangu, habari ya kustiri ndugu zetu. Leo sote sisi tuna illa fulani, tunakosea, tunafanya makosa kila siku, na hamna mtu ana ukamilifu isipokuwa Allah. Na kwa vile sisi tunakosea, lazima hivyo hivyo tujistiri yale makosa yetu, kwa sababu hakuna mtu duniani anapenda kukashifika mbele za watu kwa aibu zake. Na leo inatokea ndugu zangu Waislamu, watu wanakuja kukuuliza habari ya mtu fulani kaja kuposa kwao. Huyo mtu anaweza kuwa jamaa yako, anaweza kuwa rafiki yako, anaweza kuwa mtu wa mbali. Wewe wajibu wako Muislamu ni kusema ukweli. Lakini vipi useme ukweli? Mara nyingi ukaja kuulizwa habari ya mtu alokuja kuposa, unaweza kuwa umesikia mambo mengi habari ya huyo mtu. Utaona watu wanasema huyu bwana, huyu mlevi, huyu bwana, huyu mzinifu, huyu bwana anabadilisha wanawake kama nguo, huyu bwana hasali. Lakini lazima nikukumbushe ndugu yangu Muislamu, kama hujashuhudia hichi kitu, umesikia tu. Na hivyo hivyo kama kweli maneno unaosema sio sawa kumfadhah mtu na kumtolea siri zake. Unaweza ukasema kwa njia ilikuwa hautakuwa una haja ya kumfedhehesha. Unaweza kuambia wale watu waliokuja kukuuliza, waambie msifanye haraka, ulizeni zaidi habari ya huyu mtu, au bwana, bora mutafute nyumba ingine. Wale watu waliokuja kukuuliza watajua kama kuna ila fulani, watakwenda kutafuta wenyewe, kuchunguza, kujua kitu gani kibaya katika huyu mtu. Lakini usiwe wewe mwenye sababu ya kuvunja ndoa. Na hivyo hivyo nataka kuzungumza na hawa watu waliokuwa wanakwenda kuposa au wanaposwa, kadhihirishia uasi mbele za watu zamani. Basi nataka ujue ndugu yangu, mambo yote yanayotokea sasa hivi, tuseme umekataliwa ulivyoposa, umekataliwa kikazi, basi hii ni natija yake ya vile vitendo ulivyofanya zamani. Kwa hivyo ndugu zangu, kabla kufanya kitu chochote, lazima mtu ajue kama watu wanakuchunguza, watu wanakutizama, na daiman yani vitendo vibaya vinakaa moyoni, watu wanakumbuka. Kwa hiyo daiman Muislamu awe anajichunguza mwenyewe mwanzo, na anajua kama Mwenyezi Mungu anamchunguza hivyo hivyo, kwa sababu mambo kama haya yanaweza yakatokea duniani. Kabla sijamaliza leo, nataka kukumbieni ndugu zangu, mtu alikuwa mbaya zamani, Mwenyezi Mungu kamfungulia mlango wa toba. Tusiwe sisi sababu ya kumfungia mlango wa toba. Na watoto wetu waliokuwa nyumbani, watoto wa kike wanakuja kuposwa, tusiwatupe kwa watu wabaya waliokuwa walevi, watu waliokuwa hawasali, watu waliokuwa hawana msimamo wa Kiislamu. Umeona, kwa sababu tuseme kama huyu mtoto wa kike atamuongoza. Mara nyingi tafuta watu waliokuwa wamefuata dini, wamefuata sharia, wana adabu, wametoka family nzuri, ndo tuwaozeshe watoto wetu. Na hivyo hivyo watu waliokuwa kama hivyo nilivyowataja, sisi wajibu wetu kuwanasah na kuwaonesha njia na kuwapa fursa ingine insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.